Kwa haya yalikuwa ya jana. Leo nataka tutumalize maneno ya Sheikh Ubaid katika kipengele hichi. Sheikh Ubaid Al-Jabiri anasema alipoulizwa mata yakhruju ar-rajulu min as-salafiyya, muda gani mtu anatoka katika salafia? Akasema idha khalafa aslan min usuli, akikhalifu msingi katika misingi, min usuli ahli sunna, katika misingi ya ahli sunna, waqamat al-hujjatu alayhi bidhalik, na hujja ikasimama kwake yeye kwa hilo alolifanya, wa abarrujua, na akarudi akakataa kurudi, kadhalika bidhalika, kwa hizo nasaha au hilo jambo alikuwa nalo, afan, wa aba arrujuu, na akakataa kurudi, basi mtu huyo anakuwa ametoka katika daira ya ahli sunna, ametoka katika salafia. Kadhalika hatta fil furu'i, vile vile hata katika mambo ya furu'. Nadhani jana nilieleza asli maana yake ni nini? Ni jambo ambalo limejulishwa na nas na nini na ijma', hiyo ni asli. An-nas madha, imma kitab au madha au sunna au vyote viwili. Kwa jambo lina nas min alkitab wa sunna na ijma', au jambo lina nas kutoka kwenye kitabu na ijma', au jambo lina nas kutoka katika sunna na ijma', huyo ni asli. Sheikh Ubaid al-Jabiri anasema hata vile vile hata mtu akikhalifu katika mambo ya furuu, kwa jambo la furuu ni jambo ambalo halina ijma', kuna khilafu katika jambo hilo, lakini idha khalafa far'an fi furu'i ad-din, akikhalifu far'i tanzu katika tanzu za dini, fa asbaha yuwali wa yuadi fi dhalika, ikawa sasa anafanya uadui na anapenda kwa sababu ya hiyo far'i. Jambo lina khilafu, na khilafu hii ni khilafu sair. Yako mambo mengi baina yetu, mfano jambo la kunyoosha kidole na kutingisha si aslun katika usuli din. Wewe ikawa waeka wafanya uadui, anotingisha kidole ni adui kwako, wamchukia. Huyu atakayekuja na jambo kama hili naye anaambiwa pia huyu ametoka katika daira ya ahli sunna au katika salafia, kwa sababu asili yake haifai kumfanyia mtu uadui kwa jambo ambalo sio asli katika usuli dini. Ukaweka kwamba msingi wa kumpenda na kumchukia ni jambo ambalo sio asli katika msingi. Nadhani hapa itakuwa tumeelewana. Kwa hiyo mpaka hapa tunafanya majumuisho ya yale tuliyozungumza jana, ambayo leo ndo tumeishilizia hapa. Tumemaliza kipengele tu cha mwisho leo. Tumeona jamani kwa pamoja kwamba madhhabu salafi haijaanzishwa na mtu, si ndio? Hayo tumeona jana, au sio? Tukiyasoma maneno ya Ibn Taymiyyah na maneno ya wanaochuoni wengine, tukaona madhhabu salafi haina muassis isipokuwa Allah au Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yale maneno ambayo tuliyasoma jana. Lakini pia tumeona kwa madhhabu salafi haina zaimu, haina nani? Haina kiongozi isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia maneno ya Sheikh Ahmad Yahya Najmi, masahaba pia ndio kiongozi wa ahlu sunna wal jamaa. Na akasema msingi, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Kwa kudwa yetu sisi ni Bwana Mtume na masahaba zake. Sawa sawa. Lakini pia jana tumeona kwamba madhhabu salafi haikupitia marahil, marhala ya taasisi, kwamba hapa sasa ilianzishwa kwa kuna mafounders fulani, alafu ikapita katika marhala ya tatawur. Hapa ilienea sana intishar, mambo ya kwamba fikra hii ilienea katika miaka fulani na kadha na kadha.
Madhhabu salafi ni Uislamu. Kuna marhala za tadwin za ilmu na kadha, wakati wa ilmu ziliandikwa hadithi na kadha, hizo zipo, lakini sio madhhabu au sio Uislamu. Lakini jana pia ndo tukazungumza hii pointi, muda gani mtu anakuwa ni ahlu sunna au ni salafi, na muda gani anakuwa sio salafi. Haya ndio maneno ya jana tukayazungumza, maneno ya wanaochuoni. Atakayezungumza, atakayeitakidi, akatenda kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijma, huyo ni nani? Salafi. Mtu wa sunna anafuata madhhabu salafi, na atakaye khalifu kitabu na sunna na ijma, huyo si salafi, huyo ni mtu ametoka katika tariqa salafia, katika njia ya ahli sunna wal jamaa. Kwa tukaona wanaochuoni waliozungumza mtu atakayeleta bid'a yoyote basi huyo si salafi, si katika ahli sunna wal jamaa. Na mifano wakaitoa mingi, mambo ya khalq alqur'ani, mambo ya kuwatukana masahaba, kuwatia ta'an, fikra za kikhawariji, fikra za qadaria, fikra za kadha wa kadha. Hayo yote kwa sababu ya mikhalif kitabu na sunna na ijma. Hawa watu wenye fikra hizi hawa wametoka katika daira ya ahli sunna wal jamaa. Mpaka mambo ya demokrasia tukayaona, kawanini alwadhiya, mambo ya uhizbia, mambo ya tasawuf, mambo ya mawalidi, ihtifali bimaulid na mengineyo katika mambo ya tunakuwa ametoka katika daira ya ahli sunna wal jamaa. Bali tunaona kwa maneno ya Ibn Taymiyyah mpaka uhizbia ya uwalimu, kumnusuru mwalimu tu bila haki au mwanafunzi, hayo yote si katika madhhabu salafi. Sababu wataka wewe unusuru dini, umnusuru mtu kwa sababu ya nini? Ya dini, au unusuru haki, sio kunusuru shakhsia ya mtu sababu ni mtu fulani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atashikamana na misingi ya ahli sunna popote alipo, huyo atabakia kuwa ni salafi, madamu taqulu bilkitabi wasunna wal ijma', wewe utabakia kuwa ni salafi. Na haya ni maneno ambayo pia nitayasoma ya mwisho katika kipengele hichi, ili tuweze kutaja baadhi ya misingi tu kama mifano, lakini tayari tushaelewa kwamba tunapozungumza msingi ni lile jambo ambalo limethubutu bilkitabi wasunna walijma' au bilkitabi walijma' au bisunna walijma'. Kisa hivyo mnanielewa? Kwa sababu sio sharti iwe ni kitabu na sunna na ijma', sharti ni an-nass wal ijma'. Kuweza kuwa nasi ikawa kuna kitabu na sunna na ijma', au ikawa kitabu na ijma' au sunna na ijma'. Umeelewa? Umeelewa? Kuna maneno ya wanawachuoni ambaye ni maarufu Sheikh Abdussalam bin Barjas Ali Abdul Karim katika kitabu maarufu kinachoitwa Usul Da'wati Salafia, aliposema idh inna salafiyata hiya jama'atul muslimin. Alipokuwa kuna maneno anayapinga pale aliposema aqulu inna salafiyata allati nad'u ilaiha, hakika ile salafia ambayo sisi tutawaita watu tutawalingania, laysat kaljamaati alislamiyati alhizbiyati almawjudati al'an, si kama vile makundi haya yanayojinasibisha na Uislamu ya kihizbi ya uchama uchama yanayopatikana hivi sasa, kama vile makundi ya tablighi. Ni uhizbia. Tablighi wana kiongozi mkuu wa dunia, ambao kiongozi wao ni nani? Maulana Saadi. Mshasahau, tulikuwa na mambo ya matablighi, mmesahau hivi. Na Tanzania wana kiongozi wao Mzee Asante, ndio kiongozi mkuu, ndio amiri, na kila mkoa. Haya ni makundi ya kihizbia, ni uchama. Apendwa atakayekuwa na kundi, atachukiwa atakayekuwa yuko nje ya kundi. Lakini kuna waliomfanya kuwa ni amiri ambao wanachukua oda, wanakula bai'a kutoka juu, na huu ni uhizbia. Sheikh Rabi aliulizwa swali, ikiwa watu ni masalafi wana itikadi ya kisalafi, lakini wakamchagua mtu fulani kuwa ni amiri, Kwa wanarejea kwake na kumtii huyo, na wakaona kwamba atakaye muasi huyo amekosea. Sheikh Rabia akasema hilo halipo katika madhhabi salafi, isipokuwa masalafi wana maulama ambao watu wamejenga thika nao, wana trust nao kwamba hawa ni wa kweli kwa ilmu waliokuwa nayo, wanaweza kuwauliza maswali wakachukua maelekezo na taujihat. Lakini masalafi hawana amiri. Sasa haya makundi yenye amiri wa kitaifa, wa kinchi, wa kimkoa, wa kimajimbo, haya yote ni makundi ya kihizbia. Kwa hiyo hao BAKWATA, sijui baadhi, sijui kadha hivi, kuna kiongozi mkuu, kuna huyu wa mkoa, Ansar Sunna, sijui amiri wa jimbo, yote jamaati islamia alhizbia. Mikutano sio mikuu, hapa achaguliwa kiongozi, aomba uongozi, aomba kadha hivi, hakuna bwana. Sisi hatuna bwana, tuna mikutano mikuu sisi ya masalafi, wala hatuna amiri wala hatuna mudiri wa jimbo. Ha? Na mtu ukimwona katika mji ya salafi ataka kujifanya ule mji wote yeye ndo arejewe, jua huyo ana matatizo. Kwamba mtu akatengeneza hii Dar es Salaam hii yeye ndo marejeo ya masalafi, yeye ndo kadha, kila kitu aseme yeye kadha, huyo ana matatizo. Akawa anauliza, huu msikiti umejengwa mbona mimi sijui? Kwani wewe ni amiri? Wewe ni waliul amri? Wewe ni mtawala? Ha? Wewe ni mtawala mpaka watu wani wakushauri wa kuombe ruksa kibali? Sasa tuko hivyo. Kuna watu kuchukua nasaha, tawjihati, kuomba maelekezo, ushauri kwa wale mashekhe tunaoamini, hilo lipo. Lakini usije ukajitia kibali. Wewe umetoka kusoma, umekurudi mjini kwenu, kaanzisha juhudi msikiti na kadha, akaja mwenzio kaanza juhudi, kwa nini umeanzisha hujanambia? Wewe nani? Yaani wewe nani mpaka nikwambie? Alafu kwani mimi lazima nishirikiane na wewe? Nije hapa nishirikiane na wewe? Kuna ulazima huo? Kuna mambo wakati mwingine tujifanyia yatudhuru baina yetu. Kila mmoja muabudu Allah tabarak wa taala. Fanya harakati, fundisha. Khairukum man taallama alquran wa 'allama. Mbora wenu unajifundisha Qur'ani akafundisha, fundisha watu. Ikiwa nchi ina ulati al-umur, ina watawala, kuna taratibu za kitawala, watakiwa hizo uzifuate. Ni nchi ya Kiislamu, kuna ulati al-umuri al-muslimin, irtibati yetu sisi ni kwa ulati al-umur na maulama. Waliul amri akisema usijenge, ujenge. Waliul amri akisema kadha kadha, huyu atasimamia hili, hiyo ni kauli ya waliul amri. Wewe sio waliul amri, shekhe sio waliul amri. Na maulama kazi yao ni kutoa taujihat. Bana, mimi naona hapo mkifanya hilo, mkianzisha hapo kijiji kidogo, mkiweka msikiti mwingine, mtapoteza nguvu. Umeushauri wangu, fanyeni dawa pamoja, mkashauriwa na kadha, na mtaweza kwenda pamoja, sawa. Ni ushauri na kuona maslaha, lakini hakuna ilzamu, sababu hakuna amiri. Amiru ni amiru nini? Amiru daula, bas. Hakuna amiru da'wa wala hakuna amiru wa jamaa. Huu ni hizbia. Sheikh akasema idh inna as-salafiyata hiya jama'atu al-muslimin, pale ilipokuwa, kwa sababu salafia ni jamaa ya Waislamu. Fakullu man i'taqada al-aqidata as-salafiyata waltazamaha fi waqi'ihi fahuwa as-salafi. Yoyote atakaye itakidi itikadi ya salafia na akalazimiana naye fi waqi'ihi, pale alipo, sehemu alipo popote, fahuwa salafi, huyo ni nani? Huyo ni salafi. La nufarriqu baina ahadin wa ahad, hamtofautishi huyu na huyu sisi. Damu mtu amelazimiana na misingi ya ahli sunna, misingi salafia, huyo ni nani? Ni salafi. Walaysa lana irtibatu, na sisi hatuna mahusiano na mafungamano, yani hatuna mafungamano. Irtibatu ni mafungamano, bighairi wulati amrina min hukami wa ulama, isipokuwa wale wanaotusimamia mambo yetu, watawala na maulama. Basi ulatul umuri ndio hao maamiri, kama ni mfalme wa nchi, rais wa nchi, wakuu wa mikoa, mauzara, naam, mawaziri hao na maulama. Tuna mafungamano na maulama, na alieleza kwenye sehemu nyingine, usije ukaelewa kwamba mafungamano ya maulama, alieleza Sheikh mbeleni kwenye kipengele maalum cha maulama, ametaja kwamba tunapozungumza irtibatu ya maulama, maana yake ni kupokea taujihati kutoka kwao na maelekezo, na sisi hatutaasabu na maulama tukajifunga tukang'ang'ana na mwana wa chuoni fulani akosee apatie ni huyo huyo. Hiyo pia si katika manhaji yetu. Kwa hiyo wanawazuoni wakipatia katika yale wanawatenda, naam, wakikosea kullun yu'khadhu, kila mmoja anachukuliwa maneno yake, wa yuraddu, na yanakataliwa, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hili ambaye ni nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo itakuwa tumemaliza kile kipengele cha jana. Kipengele cha mwisho cha leo ni kutaja tu baadhi ya misingi. Na wanawachuoni ibara zao zimetofautiana katika vitabu. Wako wanaosema usul, wako wanaosema mumayizat, wako wanaosema alamat, wako wanaosema simat, wako wanaosema khasais. Usul madhhab salaf, usul da'wat salafia, simat ahli sunna, alamat ahli sunna, mumayizat ahli sunna, khasais. Kisoma vitabu mbalimbali wanaandika, na utaona kuna vitu vingine ni common, kwa maana kila kitabu unasoma lazima litokee, na kuna vingine vinatofautiana, wanasema mwanachuoni huyu hakuandika, huyu ameandika, sababu kuna mambo yanategemea na wakati na ile sehemu. Wanazuoni wako wanaona katika msingi wa mwanzo kabisa ni msingi wa kutafuta elimu ya kisheria, kwa maana mtu hawezi kuwa Muislamu wa kweli akajua, akamjua Mola wake, akajua mafunzo alotakiwa ayatekeleze na Mola wake, akamjua mtume wake, akajua maelekezo ya bwana mtume sasa, akajua halali na haram bila ya nini, ya ilmu. Kwa huu ni msingi mama. Atakayeona jambo la kusoma dini halina maana, ni kupoteza wakati, huyo si mtu wa sunna, amekhalif alkitabu was sunna wal ijma'. Inawezekana ukawa unakubali lakini mvivu kwenye kutekeleza. Na wala hatumaanishi kwamba kusoma iwe ni njia moja tu uchukue vitabu, lakini ukawa mtu unauliza bwana jambo hili kadha vipi kadha, ukakubali madhhabu salafi, ukakubali njia salafia, hii ndo haki, ukafuatilia. Wanaozona nasema maawam wale maami pia ni katika masalafi. Sio kwamba lazima awe salafi mtu awe talibu ilmi tena wa vitabu, si lazima. Lakini mtu ni ami akawa anakubali madhhabu salafi, hii ni bid'a, hii ni kadha, anasikiliza, anaelewa, pia ni salafi. Ama mtu akaona huu ni msingi hauna maana, kama vile wanaharakati. Wanaharakati mnaojua? Kisa wanaharakati nyinyi mnawajua? Kama vile watu wa Muslim Brotherhood, tauhidi mpaka lini? Wana maneno mengi ya kebei, tutakaa tusome tauhidi mpaka lini? Tauhidi itajaza makapu mangapi? Haya maneno alikuwa akiyasema sana hii Lunga. Kwa wao walikuwa wao wanachoona ni watu kusoma skuli. Kwa wanaharakati wakabezi kwenye kuanzisha mashule. Kipaumbele chao ni mashule, watu wasome, waingie kwenye faculty mbalimbali, waingie kwenye serikali. Lakini masiku yanakwenda, miaka ya katika, mashule wamejenga na kwenye serikali wamo.
Na watu waendesha maisha yao siku zenda, wengine wafaumo humo kwenye ubunge na uwaziri, wengine wafa hawajapata cheo, wana movement tu. Kwa wao hawana mpango hizi. Na mtu anasoma dini Maulana. Unajua maneno ya Maulana, Maulana, asalamu alaykum Maulana, hali bwana. Ustaz. Hiyo umesikia mwisho ustaz. Ustaz kwa yani jambo la kusoma dini wanaona hao wamekaa wanafanya nini? Watu huko wapigana, nyewe mwasoma. Kwani kuna contradiction gani baina ya kupigana na kusoma? Kwani masahaba hawakupigana huku wasoma? Alafu wewe unasema hivi, mbona upo na wewe? Au wendi? Wewe unajua ili mtu akapigane yatakikana mambo gani au shuruti gani? Tujue kwanza ni jihadi hiyo kweli baina almuslimin walkufari, na sababu yake ni dini au ni ukabila tu waendelee hapo na mambo ya kidunia. La kwanza, anaongoza hiyo jihadi ni waliyul amri, ni mtawala. Sababu Mtume anasema al-imamu junna yuqatalu min waraihi wa yutaqa bihi. Imamu wa serikali, kiongozi wa serikali ndio kinga, watu watapigana nyuma ya imamu, sio imamu wa msikiti. Hapa imamu sio wa msikiti. Hii al-imamu hii ina alif wa lam, yaeleweka, sio wa msikiti. Wanawako vijana wamewachukua watu na magongo wakawatia porini, enda wapatu mazoezi. Wewe imamu wa msikiti watuongoze kwenye swala tu. Lakini mambo ya mazoezi ya kijeshi ni mambo ya mtawala. Kwa tujue kama ni jihadi yasimamiwa na mtawala. Alafu ni jihadi ya aina gani? Ya difaa, tunajidefend, au ni jihadi ya talab? Nchi ya Kiislamu tunahitaji wengine wa Waislamu. Ni jihadi ya aina gani? Tuambie. Sio mazuzu, masalafi sio mazuzu. Na anayetakiwa kuwatoa watu waende katika jihadi ni nani? Ni mtawala. Hakuna sahaba aliotoka bila ya idhni ya bwana mtume au kuruhusiwa kutoka. Paka mtu anakuja, ya Rasulullah, mimi nataka kutoka lakini mke wangu ende hija, nifanye jambo? Anenda na mkeo kwanza, nini hija. Watu hawatoki tu, huwezi kumtoa mie kwa CD. Tumetama CD. Unapata jazba. Kesho umeanza safari. Yasoma wewe. Mambo yako hivyo. Ukifika mpakani baina ya Amu na Somali umekamatwa. Una kukutetea, huna yoyote. CD itakutetea. Sangine CD alozungumza pia kafa. Msifanye watu wajinga bana. Msifanye watu wajinga mkaingiza watu kwa nini? Tulikuwa tugusia wale wanaosema kwamba watu wapigana nyinyi mwasoma. Si ndio? Na wako wanaona kwamba kama matablighi. Elimu hizo za masaili mmekaa tu, umma uko nje, umma umeharibika nje, watu waangamia huko, nyewe mwasoma tu. Unawezaje kuwaokoa watu wakaja katika nuru bila ya ilmu? Hivi kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallam ya kuokoa umma na masahaba ilikuwa sio kupitia ilmu, ni ilmu. Mus'ab anamuona Bwana Mtume, nenda Madina fa'allimuhum dinahum, nenda kuwafundisha watu dini yao, ilmu. Mus'ab peke yake, hakuwa kundi la watu 10 linaamiri kama matablighi. Peke yake Mus'ab akawasomesha watu Madina, wakakubali Uislamu, akampa taarifa Bwana Mtume, huku Madina watu wakusubiri wewe tu. Sababu ya nini? Ya elimu. Ni mnadharau elimu. Mtume alimpeleka Muadh kwenda katika nchi ya Yaman, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ay yuwahhidu Allah au shahadatu an la ilaha illa ilm. Sawa sawa. Kwa hiyo kundi au mtu akawa anadharau elimu, huyo sio salafi.
Kwa sababu dini yote imesimama kwa qala Allahu qala ar-rasul, ndio elimu. Aya za elimu na zenyewe mnazijua, tuwezi, ziko nyingi. Qur'ani yote hiyo ni elimu. Msingi wa pili wanautaja wanaochuoni Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyun, wana ihtimamu ya hali ya juu ya mambo ya aqida, kusoma, kusomesha, kufanyia kazi masala ya aqida. Aqida katika jambo la tauhid, kuitakidi tauhid kwamba Allah pekee ana mambo yanamhusu Allah, Allah pekee anastahili kuabudiwa pekee. Dua ni ibada, raja ni ibada, adhabhu kuchinja ni ibada, kuomba ni ibada, una matatizo yako ni ibada, mwelekee Allah tabarak wa taala. Ibada zote mwelekezee Allah. Ukenda kwa mganga wewe sio salafi, bali tukitazama misingi kama ni misingi ya kutoka nje ya Uislamu, tutakuwa tunataraddad kukufurisha kabla hatujakusimamishia nini hoja. Ukenda ukaabudu kaburi, ukenda ukaomba makaburini, ukenda ukamuomba maiti, wewe hupo katika daira ya ahli sunna, umekhalifu msingi mama katika msingi ya tauhid. Kuamini kwamba Allah ndio Rabbul Alamin, Allah pekee ndio Khaliq, ndio Raziq, yuhyi wa yumit, yudabbiru al-amr, mambo yote anaendesha ni Allah tabarak wa taala. Hakuna kinachotokea katika ulimwengu chochote isipokuwa Allah hicho kitu alikijua, akakiandika, akataka, akakiumba. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe anakipenda Allah au hakipendi. Kwa usikuwa na maneno mnamzulia Allah, Allah ajuaje mambo haya, yamuhusu nini Allah? Yaelewa, yakaa chini. Au ukachukua sifa au kazi za Allah, matendo ya Allah ukampa kiumbe, ukaamini kwamba kuna kiumbe mfano kinajua ilmu al-ghaib, ukajua kitakidi bwana mtume anajua ilmu al-ghaib, ukaamini kuna kiumbe chaweza kuleta mvua. Utasikia kuna watu bwana mchina amezuia mvua kwa sababu mchina anatengeneza barabara, kwa kuna Waswahili wanaitakidi mchina kazuia mvua sasa hivi. Vile vile tuelewe kwamba Allah katika aqida ya tauhid ni kwamba Allah ana majina yake na sifa zake. Walillahi al-asma asmaul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri. Walaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ana majina mazuri, Allah ana sifa, na Allah tabarak wa taala hafanani katika sifa zake na chochote. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana mfano wa kitu chochote, lakini Allah anasikia na Allah anafanyaje? Anaona. Aya hii ni msingi. Hafanani na chochote, anasikia, anaona. Sehemu ya mwanzo Allah amekanusha kufanana. Sehemu ya pili amethibitisha sifa ya kusikia na kuona. Je, Allah anasikia kama tunavyosikia sisi? Allah anaona kama tunavyoona sisi? Tumefanana na Allah. Sisi pia tunasikia na tunaona. Kwa sisi tumefanana na Allah. Unarudi sehemu ya kwanza ya aya, laisa kamithlihi shay. Huu ni msingi. Kama jana tulisema kwamba Allah amethibitisha ana mikono mingapi? Miwili. Je, mikono yake yafanana na mikono yetu? Jawabu, laisa kamithlihi shay, bal yadahu mabsutatan. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Kaifa istawa ar-rahman? قال الإمام مالك الاستواء معلوم والكيف مجهول، الإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. استواء معلوم. Tukisema Allah yuko juu ya arshi yafahamika, na wala hailazimu kuwa juu ya arshi kwamba ameketi, kwa sababu tunasema mwezi uko juu ya nyumba. Je, manake huo mwezi umekaa juu ya nyumba? La, haina maana hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo sifa zote za Allah twazithibitisha pasi na kumfananisha Allah. Twazithibitisha Pasi na kuzikanusha sifa za Allah. Twaithibitisha sifa za Allah pasi na kuzifasiri maana isiyokuwa ya dhahiri. Twaithibitisha sifa za Allah tabarak wa taala pasi na kuitakidi namna kaifia. Twaithibitisha sifa za Allah tabarak wa taala pasi na kuegemeza maana ya sifa kwa Allah. Umeelewa? Kwa hiyo wanavuka katika hili almumathila, anayethibitisha sifa za Allah akamfananisha Allah, huyo si katika ahlus sunna. Kumkufurisha tunasema ni mpaka ithibitishe hoja kwake, lakini hatutaraddad, hatusiti katika kusema huyu si katika ahlus sunna. Lakini ukasema kwamba mikono ya Allah ni kama yangu, wewe ni kafiri. Sisi hatumfananishi Allah. Kwa mumathila wanatoka muattila. Muattila ni wale wanasema Allah hana mkono bwana, hao si katika ahlus sunna. Allah anasema bali yadahu, wao wanasema hana. Tabarakalladhi biyadi, wanasema hana, si katika ahlus sunna. Na watu wengi hawa wa tariqa wanakanusha sifa za Allah. Au muawwila ni wale wanasema hapa muradi wake sio mkono, pana majazi, hapa ni neema. Hao ni muawwila, wanatoka. Tupe sahaba mmoja alofasiri aya bal yadahu mabsutatani akasema bal neematahu, neema zake mbili, au quwwatahu, au nguvu zake mbili. Tupe. Makuna shekhe yoyote wa kitarika akisikia sauti alete. Wa hum a'lamu an-nasi bikitabillahi wa fihim nazal. Sasa katokea mtu hapa bal yadahu, hapa si mikono, hamjaelewa tatizo, mawahabi wanaofahamu finyu. Na ndio sasa hivi ndio kauli iliyopo kwenye comment, tatizo mawahabi hawaelewi. Wewe unazungumza maneno ya kweli hivi? Nyinyi mwaweza nyinyi hao mnaoita mawahabi kwa uelewa? Sasa wewe tuambie, masahaba hawaelewi? Kwa sababu hakuna sahaba aliyosema bali yadahu akasema ni neema au hapa ni quwwa. Hakuna. Mikono miwili ikoje? Sisi hatujui, kwa sababu ili ujue sifa ya kitu chochote njia zake ni tatu: uone, akwambie aliyoona, au uonyeshwe mfano. Umeelewa? Mjaelewa? Kwa sisi hatujamuona Allah, yeye mwenyewe hajatuambia ikoje, mtume wake hajatuambia ikoje, alafu laisa kamithlihi shay'un. Sasa swali hilo wamuuliza nani? Ndio maana wasualu anhu bid'a. Kwa muawila si katika ahlus sunna, nao muawila ndio wote wa masufi, wote wanaingia kwa masufi wote watu wa tariqa, si katika ahlus sunna. Au watu mtu anoitakidi kaifia itakuwa hapo kule juu juu ya arshi itakuwa yuko hivi, ukawa itakidi hata kama usemi itakuwa ni hivi. La, sitakidi chochote. Lakini kadhalika kuna watu wanaitwa mufawwidha. Akiulizwa hizi aya za sifati na hadithi anasema Allahu a'lam, mimi sijui, Allahu a'lam. Hivi maana ya yadu wewe hujui, lakini neno hili li yadu kwenye uzu walitafsiri ni mkono. Ikija kwenye Allah, kwenye sifa ya Allah wasema hujui, Allahu a'lam. As-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma, kule wajua kama aidi ni mikono, kule wafasiri wakateni mikono yao dhahiri. Ukija huku bali yadau unasema Allahu a'lamu. Hii tariqa gani? Wewe ni mufawwid, wewe ni mtu wa bid'a. Amma ahlu sunna yufawwiduna ايش? Alhaqiqa walkunha. Hakika na sifa za Allah zikoje? Sisi tunamwegemezea nani? Allah mwenyewe. Hakika sisi hatujui, kwa sababu hakika ya sifa yategemea hii sifa imeegemezwa kwa nani. Umeelewa jamani?
Ukisema kifua cha mwanamke Abu Muhammad kinafanana na kifua cha mwanaume, lakini vyote vifua. Lakini hakika ya kifua cha mwanamke akifanana na hakika ya kifua cha nani? Cha mwanaume. Mtakuwa mmenielewa vizuri hapa. Sasa wanasema ahlul ilmi, kama kwa viumbe kuna tofauti katika hakika, fama balu baina al-khaliq wal makhluq.